أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia hukum ya al almuarrifa, na hii ni baada ya kuwa tumeshaangalia hukum ya mim na nuni zenye kuwa na shadda. Kama ilivyokuwa kawaida, darasa zetu zote tunachukua katika kitabu cha Hidayatu Almustafid fi Ahkam At-Tajwid. Kwa hiyo maudhui yetu ya leo inshallah ni faslun fi ahkam al almuarrifa, hukum alfasli, katika kuelezea hukum za al, ile alif na lam zinazoanza mwanzo wa neno katika aya za Qur'ani. Almuarrifa yani yenye kufahamisha, ile tunakusudia ile alif na lam zinazokuwa mwanzo wa neno, herufi za ziada ambazo zinakuwepo mwanzo wa neno katika aya za Qur'ani, namna gani zinatamkwa, namna gani zinasomwa, ndio tunachoelezea katika darasa hii. Anauliza swali al almuarrifa, hii alif na lam, al nisa al idha waqa'ati, zitakapokaa, zitakapokuwa kabla hurufi alhijai, kabla ya herufi za hijai, herufi zile ambazo tumezielezea za hija za Qur'an, yani herufi zile zote 28 ikianza mwanzo al. Tayib, ikijua hizo, kam halatan laha, je, itakuwa ina hali ngapi? Yani maana katika aya za Qur'an tukakuta kuna al, alif na lam mwanzo, al almuarrifa au al at-ta'rif au at-ta'rifiyya, nini hukumu zake? Ni zipi hali zake katika usomaji? Ni zipi hali zake katika usomaji? Jawabu, laha halatani, kwamba hii al at-ta'rif ina hali mbili, zina hali mbili. Laha halatani, ina hali mbili. Qamariyatun, hali ya mwanzo ni qamaria, na hali ya pili ashamsiya, wa shamsiya na ni shamsia. Bimaana zipo hali mbili za al at-ta'rif, maana kuna al alqamaria na al ashamsiya. Bimaana wengine wanasema ni lam alkamaria na lam ashamsiya. Kwa hizo ndo hali zake mbili za lam au alif na lam ambazo zinaanza mwanzo wa neno, ambao watu katika mafuhumu ambayo inafahamika katika Qur'ani, kisomaji wa Qur'ani ni katika mlango wa lam alqamaria na lam ashamsiya. Kwa hiyo kuna lam alqamaria na lam ashamsiya. Sual, ma hiya allam alqamariya? Ni ipi hiyo lam alqamariya? Hiyo lam inaitwa alqamariya ni ipi? Aljawab, hiya alwaqi'u, ni lam ambayo itakayokuwepo baadaha, baada yake, harfun min hadhihi alhurufu, itakayokuwepo moja ya herufi miongoni mwa hizi herufi. Yani ile lamu ambayo inayokuja baada yake, ni ile lamu ambayo itakayokuja baada yake moja ya herufi ambazo zitakazotaja hivi sasa. Tayeb, hiya alwaqi'u baadaha, ni lamu ambayo itakayokuwepo baada yake, kitakapokuwepo baada yake harfun, herufi, min hadhihi alhurufi, miongoni mwa hizi herufi. Wahiya, nazo ni ibghi hajjaka wa khaf aqima. Yani hizi herufi ambazo zimetajwa katika hiki kipande cha beti, kipande cha maneno, ndizo herufi za alqamaria. Bimaana zinapokuja herufi hizi baada ya lam, basi hii lam itaitwa ni lam alqamaria baada ya kujua hizi herufi. Nadhani sisi imefahamika. Tayeb, nirudie tena labda tafsiri, nasema hiya alwaqi'u, ni ile lam ambayo inakuwepo baadaha, baada yake, zinakuja baada yake, au inakuja baada yake, inakuwepo baada yake, inawekwa baada yake, harufun, herufi, min hadhihi alhurufi, miongoni mwa hizi herufi. Herufi wahia, nazo ni ibghi hajjaka wa khaf aqima. Ibghi hajjaka wa khaf aqima. Ukiangalia ni herufi 14. Kwa hizi herufi 14 zikija baada ya lam hii hapo tumeelezea, baada ya alif na lam zikaja herufi hizi, basi hii lam itakuwa inaitwa ni lam alqamaria.
Herufi zenyewe ni kama ilivyotajwa katika beti, ibghi hajjaka wa khaf aqima. Ibghi kuna hamza a mwanzo, kisha kuna ba, kisha kuna ghain, kisha kuna hau, kisha kuna jimun, kisha kuna kafun, kisha kuna wawun, kisha kuna khaun, kisha kuna faun, kisha kuna ainun, kisha kuna qafun, kisha kuna yaun, kisha kuna mimun, kisha kuna haun. Kwa hizi herufi 14 ambazo tumezielezea, zikija baada hii alif na lam, zikija baada hii alif na lam, bi maana ikaanza alif na lam kisha ikaja hizi herufi, basi hii lam hapa nyuma itaitwa ni lam alqamariya, ni lam alqamariya ambazo tumesema ni herufi 14. Kwanza ni hamza, baun, ghainun, haun, jimun, kafun, wawun, khaun, faun, ainun, qafun, yaun, mimun na haun. Hizi herufi 14 ndizo herufi ambazo zikitanguliwa na hii inaitwa ni lam alqamaria. Nini maana ya neno maneno haya? Labda nataka kujua nini maana ya beti hii, kipande hiki cha beti. Anasema ibghi hajjaka, bimaana tafuta au omba kupata hija yako, omba uweze kutekeleza ibada ya hija, au tafuta kutekeleza ibada ya hija, faradhi ya hija. Wa khaf, na hofia, ogopa sana, aqimahu, hija iliyokuwa ni aqim, iliyokuwa ni tasa, ogopa na utasa wake. Yani bimaana hakikisha unaomba daima katika maisha yako uweze kutekeleza faridha ya hija, lakini vile vile ukishapata kwenda huko, hofia hija yako isije kuwa ni aqim, ni tasa isozaa, bimaana ni hija ambayo haijakubaliwa. Yani bimaana ni hija ambayo ndani yake ina majadiliano, ina maneno machafu, ina maneno ya kutongozana. Hii inakuwa ni hija ambayo ghairu maqbul, inakuwa ghairu maqbul. Kwa hiyo wakhafu aqimahu, maana iogope hija ambayo itakuwa si maqbul. Kwa hiyo maana beti hii kwa ujumla manake ibghi hajjaka, bimaana tafuta daima, jitahidi kupata faridha ya hija yako, na wakhaf aqimahu, naogopa usije kupata hija ambayo si makbul mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ndizo herufi za lam alqamaria. Mithalu dhalika, tuangalie mifano ya hii lam inavyokuwa inatamkwa pindi inapokuwa imekuja mbele yake herufi miongoni mwa hizo herufi za lam alqamaria. Nasema al-an'am. Ukiangalia hapa ni lam imeanza a, l, lam hapa imefuatiwa na hamza a. Kwa hiyo hapo umesikia unavyotamka al al, yani kwa ujumla kwamba kifupi lam alqamaria unapoitamka lazima unaitamka ni lam yenye kuwa na sakna, inasikika al al al. Hii ndio lam alqamaria, bi maana inatamkwa, inadhihirika, inatamkwa hali ya kuwa ikiwa na sakina. Hii ndio lam alqamaria, na hali hii haipatikani isipokuwa inapokuja mbele yake hizi herufi 14 tulizozitaja. Bi maana katika herufi zingine huwezi kuisikia al l l, huwezi kuitamka lam kwa sakna, haitamkwi. Kwa hiyo katika hizi herufi 14 ndipo lam inatamkwa, lakini inatamkwa katika hali ya kuwa na sakna. Kwa hiyo kama mfano nimesema al an'am, al an'am au albarru, baada ba, baada yake imekuja ba, albarru, albarru, alghamam, alghamam. Unasikia al, l inadhihirika lamu yenye kuwa na sakna. Alhamim, aljanna, aljanna, baada yake imekuja jim. Alkauthar, alkauthar, baada yake imekuja kafun. Alwildan, alwildan, alwi, baada yake imekuja waw, alwildan. Alkhair, mbele yake imekuja kha, alkhair. Alfitna, mbele yake imekuja fa, alfitna. Alafin, alafin, mbele yake imekuja ainu. Alqamar, alqamar, imekuja qaf. Alyawm, alyawm, imekuja ya. Almal, almal, imekuja mim. Alhuda imekuja ha. Kwa katika hali hii, katika mfano kama hii, inapokuja lam Ikaja baada ya lam herufi hizo 14 zilizotaja, herufi za lamu alqamaria, basi lamu unapoitamka lazima idhihirike. Tena unaitamka lamu yenye kuwa na nini? Na sakna, inadhihirika lamu iliyokuwa na sakna. Wama ashbaha dhalika, na mfano wa hiyo kama tulivyotoa. Watusamma laman qamaria, na inaitwa hii lam qamaria bimaana, kwa maana annaha, kwa sababu hii lam tadhharu, inadhihirika pindi unapoitamka, mithlu lam alqamar, kama inavyodhihirika lam ya neno alqamar. Alqamar mwezi, alqamar. Kwa hiyo lamu ile unaitamka, unaidhihirisha. Kwa hiyo imekuwa mfano wa neno hili alqamar, ndio maana imeitwa jina hilo, kwa sababu hili yani lamu imekuwa kama mfano lamu katika hizi herufi zote 14 imekuwa kama mfano wa lamu ambayo imekuja katika neno alqamar, kwa sababu hapa unaidhihirisha. Tayeb, idhan imekuwa ni lam alqamaria kwa sababu imekuja inadhihirika kama inavyodhihirishwa katika neno alqamaru. Tayari. Na nini hukumu yake? Kama nilivyoelezea, hukumu yake ni kuidhihirisha, yani unaitamka hiyo lam ikiwa katika hali ya sakna. Na tutajua zaidi tukikuona katika lam ashamsia namna gani vitamko hiyo, utajua tofauti kati ya lamu alqamaria na lam ashamsia. Kwa hiyo kwa kifupi, lamu alqamaria ni lam ambayo itakuja baada yake herufi miongoni mwa herufi zinazopatikana kwa neno ibghi hajjaka wa khaf aqima. Hizi herufi 14 zikija baada ya hii lam, basi hii lam iliyotanguliwa inakuwa ni lam alqamaria, na hukumu yake ni kwamba unapotamka itamke kwa kudhihirisha hali ya kuwa na sakna. Inatamkwa manake inatamkwa hali ya kuwa iko na sakna. Al-an'am, al-qamar, al-qamar, huwezi sema al-qamar, la, al-qamar. Nadhani nitakuwa nafahamu. Kwa leo tuishie hapa kwa sababu ya muda, tusiweke muda ukawa mrefu sana utakuwa na uvivu na ukashindwa kufahamu vizuri. Kwa hiyo leo tuishie hapa, lakini kabla ya kukuaga, hakikisha kama ndo mara yako ya mwanzo umeingia katika channel yangu ya Soud Luheta, basi una subscribe, una like, una share na kuweka comment zako. Lakini vile vile hakikisha unahamasisha na wengine wanaotaka kujifunza kusoma Qur'ani kwa uzuri waingie katika channel ya Soud Luheta na wafuatilie darasa hizi. Lakini kubwa zaidi, jitahidi kufuatilia wasomaji wakubwa wa Qur'ani duniani ili uweze kuonyesha ulimi wako na usikie namna gani wanavyotamka lamu alqamaria. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.